Huu ni ukweli usiopingika, yaani roho za wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kusapoti iwe aidha katika mitandao ya kijamii ama sehemu nyingine tofauti tofauti, yaani ukweli umeendelea kuzungumzwa sana na viongozi ambao wamekuwa wakijali taifa liendelee kuwa na amani. Kiongozi kama RC Paul Makonda, lakini pia na kiongozi katibu mkuu wa chama cha CCM Dr. Nchimbi pia ameendelea kuweka effort kubwa kabisa ya kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na amani, lakini roho mbaya, roho ambazo zina kutu, endapo kama zinataka amani isiwepo ndani ya taifa, manake huu unakuwa ni upingamizi mkubwa unaoendelea kuitafuna taifa la Tanzania. Kwa sasa hivi kila mmoja anaona kumekuwa na utofauti na zile mbilinge mbilinge, tashtiti kubwa zikiendelea katika vyama tofauti tofauti, yani huku chama Chadema kikiwa kinaendelea kuweka effort ya kuweka maandamano tarehe 23 mwezi wa 9, lakini pia huku chama cha CCM effort yao imekuwa ni kubwa kuhakikisha wanatengeneza usalama wa taifa, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba mambo ya vurugu ambayo inaweza kujitokeza katika maandamano ama pia uvunjifu wa amani yaendelee pia kuwa salama salmini. Hili ni jambo ambalo pia limekuwa intentionally na limekuwa so special kwa wananchi kuweza kulielewa, na endapo kwa mwananchi ambaye pia amekuwa na IQ kubwa ya kuwa na upeo wa kuweza kuelewa nini ambacho viongozi wamekuwa wakizungumza katika mikutano ama katika sehemu za vikao vingine, basi bila shaka unaona dhumuni kabisa ndani ya chama cha CCM kwa sasa hivi ni kuhakikisha taifa linakuwa na amani kuelekea katika kipindi cha uchaguzi kwa mwaka 2025. Tukutane kwenye comment.